Atakayefurahi kwa kukutana na Allah kwa sababu kafunga ni yule aliyefunga vile itakiwavyo, ambaye kafanya siamu kwa maana ya siamu ya kweli, kujizuia na vile vilivyotakwa kujizuia kwake. Hapa sie tumfunga, lakini wallahi thumma wallah, ndani ya waliofunga humu kuna mtu ana magomvi na mwenzake, wamenuniana. Tena nyewe wanawake munzidi tena, wajisifu wajiona we bonge la mbabe, nanchezea mie, eti kinakuja kinanisemesha semesha, mmekichunia mie, maana we mbabe sana we, halafu wafunga, una nini ukifungacho? Tuna magomvi tena na Muislamu mwenzake, lakini hukafanyaje? Kafunga. Wakati Mtume asema asiyeweza kujizuia na kaula zuri waljahala, maneno ya uongo na vitendo vya kijinga. Katika vitendo vya kijinga kumnunia Muislamu mwenzako. Tena wengine wamenuna mpaka na dada zao, wengine wanzidi zaidi wanuna na mama zao. Tena sababu nini? Kaamshwa tu, amka ukafyagie, mpaka sasa hivi walala kanuna mpaka yafika sehemu za kufutari hafutari. Napenda kununa nyie, lakini afunga. Hiyo ni katika aljahala, ni katika vitendo vya kijinga. Yoyote ambaye ananuna, sijui kanuna, sijui kakasirika na mwenzake kwa sababu yoyote itakayokuwa, halafu wafunga. We funga tokea siku ilipoanza Ramadhani, jijue hujafunga, nenda kamsemeshe uanze kufunga tena, wala usione tabu kuonekanwa mpumbavu. Maana yake kidunia utaonekanwa mpumbavu, eti kaja mwenyewe kashindwa, na we eti huwezi kufanyeje? Kushindwa. Kwenye haya we kubali kushindwa, we ndio mwerevu. Yule aliyekuwa hakukubali kushindwa ndio mpumbavu, kwa sababu hakuna upumbavu kuliko upumbavu wowote utakaozidi kwamba we eti ukafanye kazi halafu malipo usipate, na ukubali kila siku asubuhi umefika kazi na malipo hakuna, huo unakuwa ni upumbavu. Sasa ndo vile vile kwamba we kila siku unaamka alfajiri wala daku wakaa na njaa, halafu malipo ya funga yako iwe haipo, huu ni upumbavu. Ndiyo funga zetu. Kwa hiyo kwanza tumesema ili tupate kujua jawabu la swali letu, kwanza tujue ma huwa hii funga nini. Funga manake ni kujizuilia na kila chenye kufunguzisha. Kaula zuri, miongoni mwa hayo ni kaula zuri, maneno ya uongo. Tuache kucheza karata, zitatusababisha kusema uongo. Utamuoa mwanamke mwenzako useme nimekuoa, ni uongo. Utasema nimekula dume, nimeramba dume, wala hujaliramba, na ukiliramba wafunguza, wasema uongo. Utasema nimeramba seti, sijui nimeramba kei, sijui mzungu wangapi sio mjua mie, uongo, hujaramba chochote. Ni kaula zuri. Tuache kucheza bao ambalo litatupelekea kupatikana kaula zur, kusema uongo. Unasema nimekula nyumba, hujala hata tufali. Kusema nasafiri wakati haujenda popote ni muongo. Na mtaji mkubwa wakati shilingi 100 hauna. Natakasa wakati hapo ulipo manguo yako machafu. Ni katika kaula zur. Man lam yadaa kaula zur wal jahala, na ujinga. Hii ni katika siyam, sio kujizuia kula tunakunywa. Kwa hiyo anaposema Allah kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa siyam, sio kufunga, kujizuilia na mambo maalumu almuftirati, sio kufunga. Sie tuamua tunajua tumefaradhishiwa kufunga, basi mtu ajua sababu kafunga, hata mlango kafunga kwake alipoondoka. Kwa sio kufunga, ni kujizuilia anil muftirati, na venye kufunguzisha. Kutembea uchi kinyume na vile ambavyo tumetakiwa tuvae, ni katika vitu ambavyo vya kufunguzisha vile vile. Kwa hiyo uuzuie Jawarih, yani mwanadamu ametakiwa azuie jawarih, viungo vyake kuto kufanya mambo yenye kufunguzisha. Kinywa unakizuia kutokula, kutokunywa, kutokusema uongo, kutokutukana. Na ndiyo maana Mtume akasema insabahu ahad, hata akitokea mtu kakutukana yote, anasema fakul, mwambie inni saim, mwambie mimi nimefunga. Maanake kumbe mtu akifunga hatukani. Hatujiulize, hatutukani. Mtasema na kuoneeni, lakini mimi ninapenda kusema nyie munzidi kutukana kuliko wanaume. Maanake uko nyumbani huko mtoto akikufanyia ujinga kidogo tu, basi mara umempa na tusi kubwa sana, shenzi mkubwa wewe, si ndio? Sio tusi eh? Lione hivi, labda nsiwamie mama yako, mshenzi, mbwa mkubwa wewe. Hayo matamko hayatamkwi mwa nyumbani. Halafu ushasema uongo, mbwa mkubwa, unsema uongo, yule si mbwa mkubwa, kile kijibwa kidogo, mbwa mkubwa ni wewe, si ndio mzaa? Kwani jamani mbwa azaliwa na nani? Azaliwa na kuku? Tujitukana wenyewe. Ushasema uongo, ushatukana, lakini wasema umfunga. Wa insabahu ahad. Wazee wetu waliotutangulia hata tukiwadharau kiasi gani, lakini wallahi walikuwa Waislamu wa kweli. Maana mimi nakumbuka nyumbani kipindi hicho niko kijana kijana mdogo mdogo, ikitokezea tumefanya matatizo, basi mzee alikuwa anasema subiri ifike usiku, wala hasemi kitu, anakwambia subiri ifike nini? Usiku. Ikifika usiku ndio mnaanza kuongea sasa. Anakwambia njoo hapa, anafunga mlango, funga huku na huku, mtazungumza sasa. Hapo lugha ya kivitendo, sio ya kimaneno. Lakini pale mchana kafunga, ndio kafunga kweli. Mie na wewe hata ukiambiwa umefunga, unasema nimefunga kweli, lakini unaendeleza. Ukiambiwa msalie mtume, sema huyo mtume mimi namsalia kweli kweli. Ni kwa sababu si wacha Mungu. Ile lengo la funga kwamba ni watalakum tattakuna, si wacha Mungu, si waumini. Funga wamefaradhishiwa waumini, si Waislamu. Sasa ukiwa we ni Muislamu, wacheza ngoma si ya kwako. Allah hakushindwa kusema ya ayyuhalladhina aslamu, lakini akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hawa ndio wamefaradhishiwa kufunga. We ikiwa si muumini, funga sija faradhi kwako. Ili uingie kwenye funga lazima uwe ni muumini. Ndio tunakuja kuzungumzia ma huwa al-iman, kwa sababu tumesema muhadhara wetu una swali, twajiuliza swali gani? Kuna hikma gani? Kwa nini Allah funga ameiweka katikati baina ya imani na takwa? Kwa nini ikakaa katikati kati ya neno imani na takwa ikawepo katikati? Tumesema ili tulijue hilo, kwanza tujue nini siyam. Tumeshajua siyam kumbe ni kujizuilia na kila kitu ambacho kinafunguzisha. Sasa wama huwa al-iman, imani ni nini? Aliposema walladhina amanu, enyi mlioamini, nani muumini? Muumini ndiye ambaye kafaradhishiwa funga, akifunga funga yake itapokelewa na atapata malipo ya funga. Wewe ikiwa si muumini, maana kuna tofauti ya muumini na Muislamu, vitu viwili tofauti. Allah akasema qalatil a'rabu amanna, walisema wale washamba tumeamini. Allah akamwambia Mtume kul lam tu'minu, waambie hamjaamini. Walakin qulu aslamna, semeni tumesilimu tu. Kwa nini? Walamma yadkhul al-imana fi qulubihim, haijaingia imani katika nyoyo zao. Mpaka hivi twazungumza, imani ndani ya nyoyo haijaingia, wao ni Waislamu tu, wamesilimu. Kwa hiyo kuonyesha kwamba kumbe kuna muumini na kuna Muislamu, na ziko daraja tatu: kuna muumini, kuna Muislamu na kuna muhsin. Tatu kwa nne. Kuna Muislamu, kuna muumini na kuna muhsin. Ndio pale Mtume sallama alipoulizwa ma huwa al-iman, akatema. Aliulizwa ma huwa al-islam, Uislamu nini? Akasema kwamba ni kusimamisha sala, kutamka shahada na kadha na kadha.
Akaulizwa imani nini? Akasema nguzo zake akazitaja. Akaulizwa ihsani ni nini, muhsin, akasema an ta'budu Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ni kumwabudu Allah kana kwamba wamuona. Ukihisi mie simuoni, hakikisha ya kwamba yeye ananiona. Kwa hiyo walioletewa funga ni waumini, si Waislamu. Wewe ambaye pengine hujaingia kwenye imani halafu ukajiingiza kwenye kufunga, ni sawasawa na wewe umesi askari halafu unakwenda kuvaa nguo za askari, utakamatwa ndugu yangu. Halafu siku mwisho wa mwezi unakwenda kukinga mkono na wapanga foleni wataka mshahara, waupewa vipi wakati wewe hutambuliki, si askari? Huwezi kupewa malipo. Sasa ni vile vile kwamba funga wameletewa waumini, halafu wewe na mimi pengine si waumini, ukaingia kufunga ukatarajia upewe malipo ya funga, hakuna. Kwa hiyo muumini ndiye ambaye kafarisiwa funga. Nini imani? Ili tuwe muumini, nini imani? Imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ma huwa iman, akasema antu'mina billah, kwanza ni kumuamini Allah. Si twamuamini kweli? Hatumuamini. Ni kumuamini Allah. Mimi na wewe hatumuamini. Maana imani ni vipi? Kuamini. Kuamini kuko hivi, ni kwamba wewe una hii simu kwa mfano, unajua kwamba hii simu nikipiga kumpigia fulani ambaye anayo simu na akawa yuko maeneo network inafanya kazi na salio limo, una imani ya kwamba nitampata, ila unaamini kabisa. Na utakaposikia muito waita halafu hakupokea, ukija unagombana naye, nilikupigia sana bwana, umeshindwa kunipokea simu yangu, kwa sababu ulifanya kitu ukiwa waamini kwamba ni yeye uliyempigia. Au kama hujafahamu tena kwamba kuamini ni kupi, ni kule kuchukua maji ukawa unaamini kwamba haya ni maji, unaamini kwamba ni maji na unaamini maji haya ni kinywa, kiu inaondoka. Hiyo ndiyo imani. Una imani kwamba hichi ni chakula na nikiwa na njaa ni kila hichi chakula njaa inaondoka. Ni imani hiyo. Una imani ya kwamba huu ni moto, kwa mfano kuna moto, na unaamini nikiingiza mkono wangu hapa nitaungua, na huingizi. Ile imani uliona kwamba hapa nitaungua, ndio kuamini huko. Manake umekiamini kile kitu kwamba hichi bwana kinaunguza na huwezi kufanya maskhara. Sasa antu'mina billah ni kumuamini Allah. Kumuamini Allah mvipi? Ni kusema tu kwamba Allah yupo? Hapana. Kumuamini Allah maana yake kumuamini kwamba Allah yupo na ana nguvu, ni mkali, ana pia ana rehema zake. Kama vile unavyoamini moto huu unaouona wewe na mimi kwamba nishauwasha huu hapa, na ukikuta mtoto wako wasema aondokeni, kuna moto, kwa sababu una amani kwamba huu ni moto na utaunguza na utaleta shida. Unakuwa nao bikea sana, kwa sababu unajua na kuamini kwamba huu ukifanya maskhara utateketeza kila kitu. Kwa hiyo unakuwa hauna maskhara kila kitu, una imani, unakiamini. Kwa hiyo antuumina billah, kumuamini Allah, kwamba ujue kwamba naamini kwamba Allah yupo na Allah ni mkali wa kuadhibu, tena ni mkali wa rehma vile vile, kwamba ukimkera Allah hatari. Tuna wazee wetu tu humu, unasema bwana, mie bibi fulani si mchoko, si mama yako, sema mamangu, lakini mkali. Kwa hiyo unakuwa huna maskhara naye.
Akikwambia mwanangu nitaka uniletee kitu fulani, unakuwa huna raha. Maana hiyo kama sijapeleka sija time hizo itakuwaje? Yule babi mkali atanitukana, atanifanyaje, atanipiga razi ya uso. Kwa sababu una imani, unamuamini kwamba yule mama yuko hivi. Na mwingine ana imani kwamba mama yangu mimi ukimfanya vyovyote yeye akubali tu. Kwa hivyo hata akitaka jambo gani, hata watu wamshitue, bwana wewe si umeambiwa, bwana muachie we, nitakwenda time yoyote, hana tatizo. Umeamini kwamba hana tatizo. Iman. Kwa hiyo antu'mina billah, kumuamini Allah katika hali mbili, kwamba Allah ana mateso makali, mateso yake hakuna yoyote ambaye aweza kutesa. La yuadhibu adhabahu ahad, hajawahi kuadhibu adhabu ambayo Allah ataadhibu yoyote. Manake kokote usiki yako, si ukisikia sijui Guantanamo, sijui gereza kubwa lina mateso sana. Mateso makubwa ni yapi? Mtu atakutesa sana, mwisho wake anakufa tu. Allah akuadhibu hufi. Thumma la yamutu fiha wala yahya, uhai hauna na kufa hufi. Kwa hiyo uamini kwamba Allah ana adhabu kubwa sana, na ukimkera kama hakuomba samahani atakuadhibu na adhabu yake ni kubwa. Siwezi mimi adhabu yake. Imani hiyo sisi hatuna, bora watu twawaamini. Nitoe mfano hivi, wewe mtaani tu, mfano unakoishi, kuwe na mtu ambaye mkorofi vibaya sana, ni mkorofi, ni mkorofi, yani ukimletea za kuleta kachezesha mapanga. Si unajua kuna watu wa mapanga, yani ukimfanyia kidogo yeye kaja na panga. Alafu huyo jamaa akalima mboga zake pale, alafu akatoa tangazo, sitaki mtu akatize humu, atakayekatiza humu basi mimi naye tutapambana. Anatoa agizo hili, we walisikia. Halafu pale pale anakuona we ukapita. Maana yake nini? Unamuogopa? Maana yake ndio unamwambia kivitendo kwamba bwana mkubwa, nimekusikia hiyo tekea uliotoa ya kwamba hapa hatakiwi mtu kupita na atakayepita utamfanyia la kumfanyia. Maana yake mimi ndo napita, na ukiwa unaniona, maana yake kwamba unamwambia kwamba huna la kunifanya mimi. Lakini kama kweli unamuogopa haufanyi. Na ukimkuta mtoto anataka kuingia pale, utamwambia we wamjua huyo alofanya alolima hapo? Wamjua we? Amjua vo, amjua kuwa ni mzee fulani akaa pahala fulani, lakini unakusudia wamjua, manake ukorofi wake ni mkubwa. Sasa kwa nini twajua kwamba Allah kakataza mambo fulani na akayaekea makemeo makali na adhabu, akataja ukifanya hili nitakufanya hivi, halafu wajua ananiona na wafanya? Hakuna tofauti na huu mfano tulioutoa. Manake kwamba wewe unamwambia Allah, najua waniona, na hili umelikataza na umeliekea ahadi kubwa kwamba atakayelifanya hili mimi ndo nafanya. Manake unamuonyesha dharau ya hali ya juu kabisa. Na Waarabu wanasema lisanul hal afsahu min lisanil maqal, lugha ya kivitendo yafahamika zaidi kuliko ya maneno. Yani mtu ukimfahamisha kivitendo akiwa kwamba hakufahamu maneno, basi ukimfahamisha kimatendo, ya matendo yafahamika vizuri sana, inaeleweka. Siku moja kulikuwa na muhadhara, mjadala katika sehemu fulani, watu wanafanya mjadala, mada ni kuhusiana na Ibilisi. Ibilisi wanaulizana kaumbwa kwa nini? Kwa moto, si ndio? Halafu atakwendwa wapi? Ataingizwa wapi?
Motoni, si ndio? Sasa wakauliza, huyu kaumbiwa moto, halafu eti adhabu endatiwa motoni, utamfanya huo moto utamwadhibu kweli? Yaani wewe unchukua kaa la moto lililo, halafu umechukua kaa lingine moto ukachanganya, yaadhibiana. Sijui mwanifahamu vizuri? Yesi kaumbwa kwa moto, halafu ataingizwa motoni, ataumia vipi huyu? Ndio maana haumii, ndio maana akafanya ili fujo afanyalo, kwa sababu ajua aenda pele kwa nyumbani kwake, hakuna athari yote atakayoipata. Moto kwa moto haunguzani. Mwanifahamu vizuri? Kwa hiyo kukabakia kundi kwamba Ibilisi ndiyo maana afanya vurugu ili afanyalo, akijua kaahidi wa moto, anajua yeye hadi kupata athari yoyote, kwa sababu moto hautomuunguza yeye, kwa sababu yeye kaumbiwa moto. Wengine wakasema Ibilisi kweli kaombewa moto, lakini atatiwa motoni na ataungua. Kwa hiyo ikabakia hawa wasema ataungua, ataadhibika, hawa wasema hawezi kuungua. Ikawa kesi mjadala ukafanyika. Watu wakakusanya vitabu, wapeana ushahidi kwamba Ibilisi atatiwa motoni na atapata adhabu. Wengine wasema hawezi kuadhibika kwa sababu yeye mwenyewe ni moto. Kwa hiyo moto kwa moto hauadhibiani. Mwanifahamu? Watu wamemaliza kusoma vitabu, jamaa kuelewa hawaelewi. Akatokea ustadhi mmoja, alipofika akakuta ile hali, akauliza kuna nini? Akaambiwa bwana, mjadala huu hawa hapa wanapinga kwamba Ibilisi hatoungua motoni kwa sababu kaumbiwa moto. Kwa hiyo nyinyi mwafanya, sisi tuwapa ushahidi ya kwamba Ibilisi kweli kaumbwa kwa moto, lakini akitiwa motoni atapata adhabu. Lakini tushawasomea aya nyingi zinazo hawajakubali bado, wanadai ushahidi. Akaambia nipeni mie nipape ushahidi. Akamwita yule mkubwa, bwana, sio nikupe ushahidi ya kwamba Ibilisi ataungua motoni. Alimpa ushahidi wa kivitendo, hakumpa wa kimaneno. Aliposogea alimpiga kibao kimoja kizuri sana, kampa ushahidi, piga kibao kizuri sana, akaona viluilui. Wewe unanipiga, kwani umeumia? Wewe umeumia? Mie nimeumbwa kwa udongo vo, na wewe umeumbwa kwa udongo. Udongo kwa udongo waumizana. Sikeshafahamu kwamba ataumia. Manake ikiwa wewe nimekupiga umeumia, na mie ni udongo na wewe udongo, basi tayari na Ibilisi kaumbwa moto, akitiwa motoni ataumia. Sikafahamu? Lakini kwa lugha ya kivitendo. Ingekuwa ni kusum maneno, mungefika kesho kutwa mnazungumza tu manake manake. Sasa sisi tunazungumza na Allah kwa lugha ya kivitendo kwamba hatukuogopi. Kivitendo tunamwambia hatukuogopi, hauna lolote ulonalo. Makeke tu natutisha, sisi utatoa motoni, utatuadhibu, utatufanyaje? Ndiyo maana twayafanya ya kuyafanya aliyoyakataza, tukijua atuona. Kwa hiyo iman huwa an tu'mina billah, ni kumuamini Allah. Kumuamini Allah kivipi? Hili la kwanza sisi hatuna. Hatumuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Tena hatumuamini kwa lolote. Tungekuwa twamuamini Allah, basi yale aliyoyasema Allah tungekuwa yote twayatekeleza. Si twamuamini? Mbona wewe shoga yako wa ndani kabisa ambaye wamuamini analokupa hata kama ni la uongo wakubali? Tena unakwenda kugombana na mwenzako, watu watakuficha, watakunyima ugali tu, lakini umbea hawakunyimi. Mimi najua. Kwa sababu gani? Umepata maneno, umeambiwa na shoga yako ambaye wenyewe wamuamini. Maana hataki kwambia uongo, we umekamata pale, hautoki pale. Ndio maana ya kuamini. Ukishamuamini mtu, manake analokuambia walikubali. Sasa na sisi kama kweli tuna antu'mina billah, manake analosema Allah tulikubali, hatukubali. Kwa ikiwa hichi hatuna, halafu twaingia kwenye kufunga, na funga ni ya waumini. Sisi hatuna antu'mina billah. Imani ina mambo sita. Yaani wewe ili uingie kwenye funga lazima uwe na shahada, ambayo shahada tunasema ya form 6 ndio yenye nguzo sita.
Lakini wewe unsoma mpaka form 5 alafu atakaingia kwenda chuo, huwezi kupokelewa. Wewe shahada yako ni ya Uislamu, ina nguzo tano tu. Hauwezi ukaenda ukaingia chuo kikuu cha Funga ukakubaliwa. Funga ni chuo. Mpaka uende na shahada yako ya imani, basi utasajiliwa, utapokelewa na utakuwa ni mwanafunzi sahihi, na utatoka na certificate ukimaliza ya takwa inaitwa. Kwa hiyo antu'mina billah, imani kwanza ni kumuamini Allah, lakini wa malaikatihi, kuamini na malaika wake. Sisi hatuamini, hatumuamini Allah, malaika pia hatuamini. Hatumuamini Allah wala hatuamini malaika. Ingekuwa tuamini Allah, tuamini malaika kwamba wapo na Allah ana malaika wa kila aina. Kuna malaika ambao wanakaa na mwanadamu hawaganduki naye kuliani kushotoni, kazi yao ni kurekodi kile tu ambacho mwanadamu akifanya. Hatuamini. Mbona wewe ikiwa upo kwenye duka la mtu unajua mwenyewe yupo hapa, yuko akuona, mbona hauchukui kitu ukaondoka nacho ukaiba? Kwa sababu unaamini kwamba huyu ataniona na akiniona huyu atakwenda kunishtaki, anipeleke pahala pabaya, atanipeleka pahala pabaya, atakwenda kunishtaki polisi, atanipeleka mahakamani, na mie siwezi kwenda kule, kwa sababu unaamini. Lakini malaika unajua kwamba aniliamini wa anishimali, wapo kuliani kushotoni, ma yalfidhu min qawli, hautamki neno lolote, illa ladaihi rakibun atid, mbele yake wapo wanarekodi, na unafanya mambo ya utovu wa nidhamu, ukijua huku una askari na huku kuna askari wa malaika yupo, na mbele kuna askari ambao min baini aidihi wa min khalfihi yahfadhunahu, wapo vile vile. Wewe waweza piga redio yako ukakaa ukakata viuno kama hauna mfupa, na ukijua hapa kuna askari na hapa kuna askari anifuatilia, ana faili anaandika, na mbele yupo mwenye kunihifadhi kunikinga, na huku nyuma yupo, wafanya mambo ya ajabu ajabu. Unaamini malaika kweli? Antu'mina billah wa malaikatihi, kuamini malaika wake. Allah ana malaika aina nyingi sana. Ana malaika ambao wenye sura za kibinadamu pia anao, ambao kawaumba Allah special kwa ajili ya kuwatahini watu. Ukiamini hilo utakuwa na tahadhari sana. Wako malaika ambao Allah kawaumba kwa sura za kibinadamu na miili ya kibinadamu, lakini ni malaika twachanganyika nao, twafanya shughuli nao. Hawa ni kwa ajili ya mitihani tu, kuwatahini waja.